Vipi kwanza?
Ya, poa poa.
Uko vizuri?
Sana kama
Nilikuwa nafikiri leo hamza kuja uwanjani.
Hamna, si ni watu wa mpira tupo. Tena hapa ni maeneo ya nyumbani kabisa. Hapa ni jirani na kwetu, kwa hiyo ya mguu tu nishafika nyumbani.
Na amani kabisa.
Sana na amani vizuri. Kuja kuangalia timu yetu hapa, si wazalendo ba. Ndio maana tumeacha kazi zetu tumekuja kuicheki hapa Taifa Stars.
Bwana, umeionaje Stars hii inacheza lakini tukiwa tumefuzu, ila kiwango chake umekionaje leo hii tumetolewa na Sudani?
Stars timu mzuri na leo hatujacheza vibaya. Tumeshinda kwanza. Ushindi wa goli moja, lakini kuna nafasi ambayo tulitengeneza nyingi ambazo ilitakiwa tushinde hata goli mbili tatu, lakini mambo ya mpira ndio yanavyokuwa, dakika mwisho unavuna kile ulichokipanda. Tumeenda kwenye matuta, tumetolewa. Ila niwaambie tu Watanzania kwamba timu bado tunayo nzuri, tuendelee kumpa muda mwalimu. Nadhani hatua inayofuata tutakuja kufanya tu vizuri. Niwaambie tuendelee kuamini walimu wao ambao tunao, tuendelee kuwa tusonge mbele.
Bakari Shime ni kocha ambaye amefanya vizuri zaidi kwenye timu za wanawake. Amepewa Taifa Stars na tumeona alichokifanya. Wewe unazungumziaje kwanza tokea mechi ya kwanza mpaka leo hii mechi ya pili?
Katika makocha wa ndani huwezi kumkosa kumtaja Bakari Shime. Ni kocha mzuri na tunamwamini, ndio maana nakwambia kwamba Watanzania tuendelee kuamini makocha ambao tupo nao. Leo na nafasi haikuwa upande wetu, lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, kile tulichokipata sio kidogo. Tumetolewa, lakini tuendelee kuamini makocha wetu hao hawa. Naamini ipo siku moja wote tutakuja kupata mafanikio makubwa kupitia kwa makocha hao. Kwa hiyo kubwa zaidi tuendelee kuamini makocha wetu, tutakuja kufanya tu vizuri.
Unazungumziaje kiwango cha Aishi Manula kuna siku hii ya leo? Hajacheza muda mrefu, takriban miezi 4 alikuwa injury, amerejea leo ni mechi ya pili.
Manula ndo Tanzania wani. Yaani ukimzungumzia Aishi Manula kwa magolikipa na si umemwona tu CHAN, na mimi naamini hata kwenye timu ya taifa yenyewe kabisa tunaizungumzia vile vile anarudi kukaba nafasi yake. Manula ana kiwango kizuri, na ukizungumza katika makocha ambao wa timu ya taifa huwezi kumkosa kumtaja yeye. Kiwango chake kizuri, anarudi, ni muda mrefu alikaa kucheza mechi, sasa hivi anafanya mazoezi na timu yake mpaka amefikia hatua ameitwa huku timu ya taifa, na mimi naamini atarudi kwenye makali yake zaidi zaidi hapa. Ndio Tanzania wani. Yaani kwenye timu ya taifa huwezi kumtaja mtu mwingine zaidi ya Aishi Manula.
Tumalizie, unazungumziaje Nasoro Saaduni jana amecheza dakika 90 na kule Chamazi akiwa na Azam akicheza dhidi ya Yanga. Leo hii amecheza tena. Unazungumziaje jambo hili? Afu sio la kawaida pia. Leo kuna haja ya Saaduni unadhani kucheza leo hii?
Kimpira sisi tunaujua mpira. Kimpira si kitu kizuri. Mchezaji ambaye amecheza jana leo uje kumforce acheze tena. Lakini wao wameona hivyo viongozi, tuachie wenyewe walivyoona ndio hivyo, lakini kimpira mchezaji huwezi kumchezesha jana leo akacheza mechi nyingine. La si la tunaamini walioona maamuzi yao yako sahihi, poa, si tunawachia wao. Lakini kubwa zaidi naomba Watanzania tuendelee kuiamini timu yetu ya taifa, ipo siku tutafikia kwenye mafanikio.
Mimi nikushukuru sana, nikutakie usiku mwema.
Asante, asante.